Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Utekelezaji wa mradi. Mpaka sasa ujenzi wa majengo OPD na maabara umekamilika. Majengo ya upasuaji na mama na mtoto utekelezaji wake upo katika hatua ya uwezekaji. Matumizi ya fedha. Mpaka sasa mradi huu umetumia shilingi milioni 449,609,647.8 kati ya kiasi cha shilingi milioni 470 zilizotengwa kutoka katika fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo yote manne, ambapo utekelezaji wake unaendelea kufanyika kwa majengo mawili ambayo ni jengo la wodi ya mama na mtoto na jengo la upasuaji. Mpaka sasa majengo mawili ya OPD na maabara yamekamilika na majengo mawili ya upasuaji na mama na mtoto yapo hatua ya upauaji. Changamoto za mradi. Ukubwa wa kazi hasa ya ujenzi wa msingi kutokana na eneo lililopo kuongezeka na kupelekea vifaa kama mchanga na saruji na idadi ya matofali kuongezeka. Changamoto nyingine ni kupanda kwa gharama za manunuzi ya vifaa kutokana na kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi kuathiri bajeti nzima ya utekelezaji wa mradi. Ufumbuzi wa changamoto: kuwasimamia kwa ukaribu mafundi ili kazi iweze kukamilika kwa wakati. Halmashauri kutafuta fedha za ziada kwa ajili ya kukamilisha kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na huduma bora kwa wananchi wa Halmashauri ya Msalala. Kwani kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha afya Segese itaongeza huduma kwa wananchi wapatao 41,399 wa kata ya Segese, Mega na Shilela. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, naomba kuwasilisha.
Kimsingi jengo hili liko vizuri. Injinia nilimwona anaenda mbali sana. Injinia, hongera sana. Jengo hili liko vizuri.
Na fundi huyo hapo. Vitu wa vijiji waliopo, nyosha.
Hawa
Wenye vitu wa vijiji. Huyu hapo mmoja.
ni madaktari.
Wengine wako wawili.
Jamani, wataalamu oye, watendaji oye, ya harusi ile chiza
Kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi mama na mama na watendaji.
Kujaga wasiwasi.
ango haya.
Wale ndio viongozi.
Kwa hiyo
Huyu kijana huyu ndio anatusaidia kazi, ni mtunza store ambaye alichaguliwa kutoka kwa wananchi.
huyu hauzi material wala nini.
Kwa hiyo ndio yuko hapa.
Safi sana. Kwa hiyo kwa wananchi unarudisha mrudisho nyuma vizuri.
Yaani vizuri sana kwa jinsi tunavyoenda, kwa jinsi tunavyoenda ni vizuri mno mheshimiwa, yani usiwe na wasiwasi.
Tukinywa na kadao, tumesikia wataalamu wamesema eti maana hapa tukiharibu hapa, kwa maana ya jiografia ya Msalala, mimi huko siwezi kulala. Kwa hiyo Segese na maeneo mengine, lakini Segese namba Segese na Mega zafanana hizo. Kwa hiyo niwaombe sana, Mama Samia Suluhu amefanya kazi kubwa, mabilioni ya shilingi.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.